Ukiwa sokoni halafu siku hiyo ukapata wateja wengi kuliko ilivyokuwa jana, kwa Waebrania hiyo ni dabal. Maana yake kulikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Hao ni Waebrania. Sasa unaona sasa lugha yao ilivyopana kidogo. Unaona jinsi ambavyo sisi kwa Kiingereza na Kiswahili tunasema tu neno. Waebrania wakiwa vitani, halafu Goliath akasimama. Halafu anaposimama Daudi akachukua jiwe akalizungusha, akapiga akamuweza. Waebrania wanasema Dabal of Yahweh, neno la Yahweh lilimshukia nani? Daudi. Halafu akampiga Goliath. Lakini kwetu sisi hiyo haipo. Kwa hiyo kwa Waebrania dabari tu hiyo moja inaweza ikamaanisha hali mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu kwa Waebrania kila kitu ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa Waebrania hata ukiwa kwenye mazingira fulani ukashangaa tu ghafla, unaona kuna wakati unaweza ukawa unasafiri, halafu gari fulani ambayo ulitaka kupanda unaiacha, halafu inafika kule mbele inapata ajali. Wewe huku Afrika unakaa unasema, "Ese, nimekoswa bwana, ningeenda na maji." Kwa Waebrania wanasema ni dabal. Bwana asifiwe. Waebrania ni wazito mno kwenye lugha yao kuliko sisi tunavyofanya. Kwa hiyo kwa Waebrania kila ukiona Elia amepanda juu ya mlima na akawakusanya manabii wengine wale wa Baali wakajaribu mambo yao yakashindwa. Halafu yeye anapotoa ile sadaka ghafla inateketezwa. Waebrania wanasema Dabal alikuja akaiteketeza ile sadaka. Ndivyo Waebrania walivyokuwa. Sasa katika fungu la leo tukisoma fungu letu ambalo tumelisoma linalosema amebarikiwa mtu yule mtu anayemtegemea Bwana. Neno la Kiebrania linalotumika hapo sio Adamu, maana kwa Kiebrania mtu ni Adamu, lakini pia kwa Kiebrania mtu ni ishi, halitumiki ishi. Neno linalotumika ni Gabal. Kwa hiyo lugha iliyotumika hapa ni amebarikiwa Gabal. Hebu semeni Gabal. Mseme kwa sauti nisikie kama mpo, maana sasa si ndio nafundisha sasa. Hebu tuseme amebarikiwa Gabal.
Amebarikiwa Gabal.
Turudie tena nione kama mna nguvu ya kutosha. Amebarikiwa Gabal. 1, 2, 3, anza. Haisemi amebarikiwa Adamu. Neno linalotumika ni amebarikiwa Gabal. Neno Gabal kwa Kiebrania linamaanisha baunza. Nimesema nini? Shujaa, mtu imara. Halimaanishi tu mwanadamu ambaye mwingine hata ukipuliza na upepo anadondoka. Kwa Waebrania neno Gabal ni baunza. Sio wale mabaunza ambao wanakuja wakiona mnataka kupigana, anasema niko vizuri, anavua na shati anaonyesha mkono. Ni Gabale ambaye ukimtazama mwenyewe unaridhika kwamba huyu nguvu zimo. Kuna watu wa namna hiyo, ukimuona mkono tu unaelewa, hauna haja ya kugombana naye, unajua huyu ni baunza. Bia mara fulani nakwenda kutana na mtu amepanda, yuko vizuri, ameshiba. Alafu niko na dada yangu hapo. Alipomuita dada yangu, na basi nikasema wewe endelea tu, mtaelewana huko huko, tutakutana naye nyumbani. Maana aliyeita ni Gabal, ni baunza, sio wa kujipima naye. Neno linasema hapa amebarikiwa Gabal. Kwa hiyo mtu aliyebarikiwa hapa, najua ninyi mkihubiriana mnaenda haraka tu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Halafu mnafikiri kila mtu anaweza kubarikiwa baraka hizi zilizotajwa hapa. Hapana, mpaka uwe baunza. Halo? Narudia tena, sio kila mtu ambaye unamuona kanisani, ambaye unamuona duniani anaweza kuitwa hili jina lililoko hapa, mpaka uwe baunza. Sasa ninapoendelea na somo hili, nimepatia kichwa cha somo hili kwa sababu Nimegundua maisha yamejaa changamoto nyingi sana. Katika uhalisia, dunia imekuwa kiwanda, kisima cha shida. Wanadamu wanaishi na changamoto, hata unashangaa watawezaje kupona? Watawezaje kupona? Katika dunia siku hizi, ukiwa na mtoto anaweza akaharibika mpaka ukatamani ile mimba ingeporomoka. Unaanza kujiuliza, haka katoto haka ni wapi? Kametokea wapi? Kwa baba hakapo, kwa mama hakapo, kenyewe kametokea kuwa kavuta bange. Mnaomba maombi ya mnyororo hakuna, kanaendelea na tabia ile. Nataka nikwambie, usipokuwa Gabar, unaweza ukamuuliza Baba, kwa nini ulinipa uzazi? Kwa nini uliruhusu? Unashangaa katika maisha, wengine wakizaa wanazaa tu haraka tu mpaka mwingine anaenda. Na hivi tunavyozungumza, unaweza ukakuta kuna mtu mmoja mimba zimekataa kabisa, mpaka wanahesabu na miezi, anajaribu kusema jamani, sasa au labda huwa tarehe zile mambo yanagoma, wanaongeza, wanaomba. Kila mchungaji anayekuja kwenye makambi unampatia ombi lako aende nalo, anasafiri nalo, kama atakuombea au atasahau ni wewe, anakwenda nalo. Akija tena mwinjilisti mmoja mwenye sauti kubwa, unasema huyu anaweza kawa na roho zaidi, labda mwakani wakati kama huu nitazaa. Unakwenda hakuna kuzaa. Na wakati hali inapokuwa hivyo, kuna mwingine amebeba mimba na ameitoa. Na wakati hali inapokuwa inakusumbua hivyo, kuna mwingine amenyonga kichanga alichokizaa. Na wewe unalia, unasema yuko wapi Mungu wa Ibrahimu, yule aliyepasua bahari ya Shamu, watu wakapita katikati? Unasema yuko wapi yule aliyemwezesha Sara kuzaa? Nataka nikuambie, usipokuwa Gabar, maisha yanaweza yakakukatisha tamaa. Na wengi wamehangaika na mambo ya uzazi mpaka wakapewa mpaka na nguo za ndani za wachungaji. Anaambia ukivaa hii nguo ya ndani ya mchungaji, wiki ijayo unapata mtoto kwa jina la Yesu. Anatembea na nguo yenye picha ya mchungaji, anaivaa kwa ndani. Anasema mume wangu leo lazima tupate mtoto, maana sasa niliyoivaa ndani ina picha ya mchungaji fulani. Wanajaribu, hamna kitu. Mwingine anapewa maji, sijui ni maji ya baraka. Ukienda kwenye vyumba vya maombezi unakuta watu wamejaa. Ukienda kwenye mikutano hiyo inayoitwa ya upako, utakuta watu wamejaa, wamefurika. Wengine wana matumbo ambayo yamefungwa, na anakwambia ukijimwaga jumla jumla utafanikiwa. Sikiliza, neno hapa linasema amebarikiwa Gabar, na nitawaambia ni kwa nini. Maisha yako tu namna hiyo kwa kawaida, ugumba unakuwa changamoto, lakini unashangaa unaanzisha biashara. Unajua saa hizi tunazungumza na tunahubiriana kwenye mambo ya biashara. Unaanzisha biashara, kamtaji kenyewe umepata kwa bahati nzuri, mtu amekupatia 100,000, unaianzisha biashara. Ule msimu ambao umeenda, unaenda unarangua mahindi, unakuja unayaweka ndani, wiki moja unasafiri, ukirudi unakuta yote yameoza. Unajiuliza moyoni mwako, hivi nilimkosea nini Mungu wa mbinguni? Wakati wengine hapo wanauza biashara zao na zinaenda, wakati wengine hata wenye mitaji midogo inapanda. Kwenye kijiji kimoja akaja mwinjilisti mmoja akawafundisha sayansi ya kulima matikiti. Wakalima matikiti, wakalima matikiti. Ikatokea sasa, kwa kuwa wote wamejifunza kulima matikiti, wakakuta kila mtu ana matikiti. Kwa hiyo hakuna wa kununua sasa, maana kila mtu anayo. Yakaoza yote, wakahangaika. Wengine wakaacha imani, akasema hapana, haiwezekani, tutaendeleaje kuishi namna hii katika mazingira haya? Kwa hiyo watu wamekuwa wakitapatapa, watu wamenyweshwa vitu vya ajabu sana, maji ya ajabu. Waganga wa kienyeji wanatembea, mara wanakupatia maji ya maiti, wanakwambia biashara zako zitafanikiwa. Kwenye kijiji kimoja nikiwa ninaendesha gari mchana kweupe, nikamuona mwanaume mmoja yuko katikati ya njia anaoga, yuko uchi wa nyama saa 8 mchana. Nilipofika mbele kidogo nikasimamisha gari, yeye akaendelea kuoga, maana aliambiwa na mganga kwamba Hawawezi kumuona watu akienda kuoga katikati ya njia, lakini sasa mimi ninamuona live. Na nikisema live muelewe, msitake mchungaji aendeleze na mengine. Live ni nini? Wewe una kazi gani? Live. Anaoga. Nikashuka kwenye gari, nikasogea. Yeye anakazana tu, anasema, maana aliambiwa kwamba watakuwa wanakuona, lakini wewe utakuwa unawaona, lakini wao hawatakuona. Kwa hiyo anaoga tu, anaoga tu. Na mimi nikashuka, nikamsogelea, nikasogea, nikaacha familia yangu kwa mbele. Na nilipoona ni mwanaume ikabidi nigeuze gari angalau watu waangalie. Kwa sababu sijui kama waliangalia au hawakuangalia, maana sasa macho ya wanadamu huwezi kuyazuia. Kama umekaa vibaya wataangalia. Kwa hiyo kakaa pia, nikaenda nikamgusa. Nilipomgusa akashtuka kidogo, sasa bana vipi? Sasa nani? Akataja jina la yule mganga wake, akafikiri ndiye amekuja, kumbe ni mimi. Nikamwambia bana vipi? Sasa nani? Nikajitambulisha, sasa mmenionaje? Sasa tumekuona live bila chenga. Huyo naye anahangaika ili aweze kupata mafanikio katika dunia hii. Kwenye harakati za kutafuta mafanikio watu wamehangaika mno, lakini neno linasema baraka za Mungu haziko kwenye mfumo huo, kwamba hata ufanikishe kwanza tutaona umuhimu wake. Lakini watu wanahangaika mno, wanalishwa, wengine wamevaa mahirizi ili wapone vifua. Ungekuwa peleka watu pembeni ukawavua kidogo, mwingine alishachanjwa chale mwili mzima, kila wanaenda wanakata bila huruma, na wembe yenyewe unaweza ukakuta hata imeshachanja watu 9, inaendelea tu na makali yameshaisha. Na bahati mbaya ni kwamba tukiwaita wawe magabari hawaelewi, ila wakiambiwa wachanjwe kiunoni wanainama, kumbe wanaweza bwana, lakini kwenye hali nyingine hawawezi. Sikiliza, fungu lina namna yake jioni ya leo. Kwa hiyo maisha yamejaa harakati. Wapo wa mama anachumbiana na mwenzi wake, wanaandikiana meseji zile zenyewe kabisa, nitakupeleka Dubai mpenzi wangu. Naye anamwambia kama Bwana aishivyo sitakuacha, roho yangu nimekukabidhi wewe. Wakiangaliana wanaona ni malaika Gabrieli anakwenda kufunga ndoa naye. Wanakaa vizuri, wanatazamana. Hawa, yani ile siku ya maisha wanaelekea kwenye ndoa, ukiwatazama bibi na bwana harusi ni kana kwamba hawajawahi kutenda dhambi, ni kana kwamba ndoa yao itakuwa paradiso. Na uzuri wa bahati huwa tunawasindikiza kwa vigelegele. Sijui nini, kama ni waha wanasema begwa begwa, wanamzunguka na vitenge, wanasema jamani, mmefanikiwa. Baada ya mwezi mmoja mambo yanageuka. Ile sura iliyokuwa inatabasamu inageuka inavaa limao. Ile nyingine iliyokuwa na amani inageuka inakula pilipili. Ule ulimi uliokuwa unasema vizuri, ule uliokuchumbia unageuka unakuwa mkali. Ninyi wenyewe wakina mama mlioko hapa ni mashahidi. Zile ndimi zilizokuwa zinawapigia simu wakati mnachumbiwa ziko wapi sasa leo? Ni kufokewa na kulaumiana hata kwa ambayo ni ya kawaida, ya kukosea chumvi ambayo hata mtu mwingine angekosea. Na maisha yanapokuwa hivyo, unamkuta mama mmoja anasema ndoa haina maana. Ndio maana mmoja wakati ninaeleza mara fulani ninasonga mbele, mmoja akapiga kelele akasema, pasa unatuambia nini? Kwanza wanaume wote ni mbwa. Nikasema umesema wewe, mimi sijasema. Maana ukishasema hivyo unamaanisha sasa na mimi mchungaji, maana na mimi nimevaa suruali. Kwa hiyo unajaribu kueleza nini? Lakini nilipogundua nikajua sio yeye, walishamchanganya mpaka akaona kabisa hawafai kabisa katika harakati za maisha duniani. Wengine wanawachumba, anachumbiwa na kakijana kakiadventista, tena kanaimba kwaya, kanasukuma benzi kama ile alikuwa anasema pastor aliyoisikia, kana unguruma, kana bana maiki kako, kana tutamwona msalabani, kako vizuri. Akikatazama na tundevu na namna fulani kalivyokaa, anasema haka katakuwa ni kajomba kake na malaika. Kwa namna kanavyoonekana haka lazima kawe kenyewe. Na wanakuja wanaandikisha ndoa, mchungaji anawaita, anaifunga ile ndoa kwa amani.
Wanaifunga, wanamachi, wanaingia ndani, kale kajamaa kanakwenda, kakifika kule wiki inayofuata tu kanaanza kutafuta mke wa pili, na huyu mwingine kanamwacha. Na hivyo wengine hata katika kanisa hili nimeshafanya nikagundua wapo baadhi ya watu hata waliletwa kanisani na wanaume, na walipofika kanisani wanaume wakawaacha wakaenda Misri. Halafu yeye yupo tu mama mmoja. Ninakutia moyo kuwa gabal. Ukiamua kuwa bauza utayaona hayo yote kwamba sio kitu kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Sikiliza nikwambie, maisha haya acha bwana. Yaani hapa tunahangaika. Unaweza ukafika mahala fulani hata ukajiuliza kwamba changamoto ni nini. Ukiwa kazini, unakuwa kazini, bosi anakusumbua mpaka unajiuliza ni nini hii? Kuna shida gani? Unakuwa na kachumba, mnaahidiana, mnapendana, mnatumiana meseji, baada ya wiki tatu kanabadilika, kanakuwa kakunguru. Unakuwa unashangaa hakaeleweki, ukikatafuta huku hakaendi, ukienda huku hakaendi. Hali inabadilika kabisa, na mchumba yule anakata tamaa. Na unaweza ukasikia vijana wanaanza kuuliza maswali, pasta, hivi nikienda kuoa mlokole, kwani yeye sio mtu wa Mungu? Usiende haraka kusema kwamba sio mtu wa Mungu, amuulize. Yawezekana alikutana na kakunguru kabinti, kakarukaruka hapo, kakamwacha hapo, akajaribu akaona hakaeleweki, akaenda kwa kengine akafikiri labda kenyewe, akakutana ni kamwewe sasa kapo na kenyewe. Kwa hiyo hali imeshakuwa mbaya, haeleweki tena. Sasa binti naye, mabinti sasa ndio usiseme, wana machozi. Siku moja nikiwa nazungumza na mabinti, nimewatenga peke yao, wakaanza kunisimulia, wakanisimulia. Dada mmoja hata kabla hajasimulia nikaona machozi yanadondoka, nikasema huyu ni wa muhimu zaidi. Nilipozungumza naye akanipa kisa chake, nikagundua tunaishi na washiriki wenye maumivu mengi yaliyosababishwa na washiriki wenzao katika dunia hii, tabu tupu. Sasa sikiliza nikwambie, neno linasema amebarikiwa Gabal. Usisahau hapo. Yaani unashangaa, mwingine unaanza shule, unaomba kabisa Mungu akusaidie, unasoma mpaka unalala darasani, uko serious, lakini haviingii. Mwingine yuko tu hapo, akienda tu mtoro mtoro, akija darasani anapiga 90. Wewe ukienda hapo unameza kabisa mpaka unafumba macho. Na kuna jamaa mmoja mpaka alikuwa anaweka miguu kwenye beseni la maji ili viingie kichwani. Anajaribu kumeza mpaka anafumba macho. Akimaliza tu hivi akifumbua, kesho yake akienda kwenye mtihani havimo. Anashangaa, anasema labda niongeze maombi, labda yawezekana kuna pepo hapa. Anaomba hamna kitu. Huyo anaishi na maumivu makubwa sana. Anaweza akatembea kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ili akakutana na mtume fulani ambaye anadhani anatibu matatizo, lakini inashindikana. Mwisho anakata tamaa. Naomba niwaeleze kidogo. Ukiona mtu una shida, labda hauzai, halafu anakwambia ninakuombea ni lazima uzae,